Mahali wewe unateseka, kumbe unapita kwenye mzee anakwambia, "Mwanangu, unapita kwenye friji, tulia hapo, tulia nikupoze, ili ukishainuka hapo hiyo ngoma ataiona wenyewe, inapita kama radi." Haleluya! Yaani ukijikumuta hivi unawasikia wao kamzikeni, nasikia kagongwa na gari, alafu unacheza, tunaambia haleluya, ninaye Bwana, nimezaliwa na Mungu aliye hai toka tumboni kwa mama yangu. Hii chombo imeitengeneza, hii ni upanga ukatao makali, tena ni mshale uliosuguliwa. Unacheza na mshale wenye sumu. Oh!
Amina.
Sijakuelewa. Panga maneno.
Na watu hawa watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa.
Wangapi? Sheria. Waka. Unajua ikoje? Nasikia mpeleke mpeleke. Mwenzake kashika kule na mwingine huku anafanya hivi. Si ndio eh? Moja, mbili, oh! Ukifika moto nakwambia wa kwanza wewe na wewe. Jamani, nenda kule ndani. Unafikiri kwa napigizwa sasa? Nikifika kwa mzee. Haleluya. Wewe. Yaani unatupa alafu unadakwa. Wenyewe wanajua kule ndani jamaa. Ndio keshaisha. Huko moto ulipokuja kumbe nguo zilikuwa zinaungua. Wewe zinaungua wapi? Nimemaliza. Malizia mstari wa mwisho. Mstari kusoma.
Mstari wa 24. Ndipo Nebukadreza akastaajabu,
Sasa unawa. Akasema
akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Haraka. Akasema, jamani jamani hivi kweli lakini macho yangu Wakasema ndio.
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli Mfalme.
Ni kweli kabisa. Huyu sumu tulimpa. Ni kweli kabisa. Mtego tulitega.
Mstari wa 24.
Wakatoka wakali na maliza wakuta jibu.